Afya bomba, pima leo.
Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Leo Julai 29 mwaka 2022, cha afya cha polisi Dodoma kimefanya uzinduzi wa kampeni ya Afya Bomba Pima Leo. Katika uzinduzi huo, mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa wilaya Dodoma, Jabiri Shekimweri. Mkuu wa wilaya aliwatia moyo jeshi la polisi kwa hatua hiyo kubwa muhimu waliofikia.
Nataka nitoe pongezi za dhati kabisa kwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Polisi Afande Camillus Wambura na wanaomsaidia kwenye ngazi ya mkoa wetu wa Dodoma, Afande RPC Otieno na Afande OCD rafiki yangu Daniel Benga, na wote ambao mnafanya kazi za Jeshi la Polisi kwenye mkoa wa Dodoma na kwenye wilaya yetu ya Dodoma kwa kazi kubwa, ngumu, nzuri mnayoifanya. Lakini tunawapongeza kipekee kwamba pamoja na majukumu yenu hayo ya msingi mnayoyafanya, bado mmeona na nyinyi mshiriki kwenye kuimarisha afya za Wanadodoma. Zahanati hii ilianzishwa miaka ya 80 kama mlivyoongea vizuri, na aghlab mwaka 2011 ikapandishwa hadhi na kuwa kituo cha afya, lakini bado ilikuwa na miundombinu hafifu. Ni kutokana na uchangiaji kupitia bima ya afya mmeweza kujibana kwa mapato hayo mnayopata, mapato ya ndani, na kufanya upanuzi hususan la ujenzi wa jengo hili la utawala. Ninawapongeza sana, na kama wengine hatuna wivu tuwapigie makofi mengi sana. Lakini ninawapongeza kipekee sio tu kwa ujenzi wa jengo hili la utawala, lakini kwa thamani ya fedha katika mradi wenyewe. Nimeonyeshwa hapa kwenye taarifa mradi huu umejengwa kwa shilingi milioni 30.1 hivi. Sasa katika miradi yetu mara zingine ya umma, watu wanaokosa uzalendo, watu wanaokosa uadilifu, watu wenye tamaa ya kujipatia chochote kwenye kila miradi inayotekelezwa ya umma wasingeweza kutekeleza mradi wa namna hii kwa milioni 30. Kwa hiyo binafsi nimefurahishwa na nimeridhishwa na kwamba mmefanya kazi hii kizalendo na askari wetu ni wazalendo, mmetekeleza mradi kwa gharama ndogo lakini wenye tija na manufaa makubwa sana. Hongereni sana. Ni kuwapongeza kwa kampeni hii mlioanzisha kwa pamoja na watu wa PBZ, kampeni ya kupima afya mlioita Afya Bomba Pima Leo. Tuna imani na tunaambiwa na wataalamu namna sahihi ya kuepuka athari za maradhi na changamoto zinazokuta watu wengi, maradhi ambayo mara zingine yanakuwa hayatibiki kwa maana kwamba yamekuwa chronic na wakati mwingine kugharimu fedha nyingi za matibabu, ni pale tunapokuwa hatupimi afya zetu mara kwa mara, kufahamu hali zetu na kuchukua hatua za tahadhari kadiri ya ushauri wa wataalamu. Kwa hiyo binafsi nawapongeza sana kwa kuanzisha kampeni hii ya kupima afya, nikiamini kabisa watu watafahamu hali zao za afya katika maeneo ambayo mmeainisha, kwa magonjwa ambayo pia mmeainisha kwenye taarifa na kwenye risala, kwamba mtafanya huduma za upimaji katika maeneo ya vipimo vya maabara, lakini afya ya akili, huduma za mama baba na mtoto RCH, maeneo ya ENT, ear nose and throats, maeneo ya vinywa, masuala ya umuhimu wa chanjo, ultrasounds na kadhalika. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba watu kupitia huduma hizi wataweza kufahamu hali zao, na ni imani yangu pia mmejipanga zaidi ya kuwapima watu, lakini pia wataonana na daktari na kupewa ushauri sahihi na nasaha wa kufuata kutokana na majibu ya vipimo vyao. Nitoe rai kwa wote ambao watapima katika huduma inayotolewa hapa, moja, kuzingatia ushauri mtakaopewa. Maana kupewa ushauri ni kitu kimoja, kuzingatia ni kitu kingine. Kwa hiyo mkipewa ushauri huo mkauzingatie. Na sehemu ya ushauri inaweza ikamaanisha kuelekezwa kumuona daktari bingwa. Ukielekezwa huko usiingie hofu. Ndiyo maana akaitwa daktari bingwa, akupe maelezo ya kina, akupe namna ya kujihami na changamoto uliyokuwa nayo, ama akupe namna sahihi ya matibabu ya changamoto uliyokuwa nayo.
Lakini kwa wale ambao hamtakutwa na changamoto yoyote baada ya kupimwa, pia waweze kupewa ushauri kuhusu tahadhari za kuchukua, hususan kuepuka magonjwa yanayoepukika kwa kufanya mazoezi, kuepuka baadhi ya aina ya vyakula na aina ya maisha tunayoishi, wanasema lifestyles. Tukiyazingatia hayo, ni imani yangu kwamba tutakuwa na afya zilizoimarika, tutashiriki kwenye kujenga nchi yetu na kuunga mkono kazi kubwa nzuri adhimu inayofanywa na rais wetu Samia Suluhu Hassan anayetaka kazi iendelee. Na watu wanasema mbuyu ulianza kama mchicha, sivyo? Kwa hiyo mimi nafurahi nikiona kwamba mlikuwa zahanati mkajenga tamaa ya kuwa kituo cha afya, sasa mmeweka tamaa ya kuwa hospitali kubwa hapa kwenye wilaya. Tujipigie makofi mengi sana ndugu zangu. Wanasema ukilenga kulishika jua ukashindwa ukagusa mwezi, bado hayo ni mafanikio makubwa, si ndivyo? Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa kuweka dhamira hiyo ya kujenga hospitali kubwa, tena mmesema ya ghorofa. Na kwenye risala hapa mmeainisha baadhi ya changamoto ikiwemo upatikanaji wa wadau kuweza kuwasaidia kufikia malengo yenu.